Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyembusti kwenye Uislamu alikuwa ni mwanamke, sawa sawa. Alafu Mtume hao watu hao amewaweka kadhaa nyumbani zaidi ya 10. Alafu babake akafa mapema tu, yeye alelewe na mwanamke. Alafu mamake anakufa tena, yeye akalelewa na nani yule? Kumbe unakumbuka, nilikuwa nafikiri amesahau. Akalelewa na Halima Saadia. Halafu siku Mtume alipokuwa kwenda Taifa, akafukuzwa kule, akawa anazomewa hiyo hiyo, akapigwa mawe, akarudi Maka akiwa anavuja damu. Alipofika Maka, wanaume wote walikuwa wanamkimbia. Ilikuwa anaambiwa, na wewe unamwamini Mtume? Anakimbia. Wakatokea wanawake wakiongozwa na nani yule? Ummu Hani, ndio waliosema sasa Mtume kaa kwetu.
Ana mraatun khaidha kaifa atataharu biha, mimi ni mwanamke wa Kiansari, niko hedhi, lakini nataka unifundishe nitajitoharisha vipi. Angalia swali hili, anaenda kuulizwa Mtume, mwanamke haoni haya. Katika dini hakuna haya. Wake zetu sisi wana haya. Akienda kwa shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya kumuuliza swali hili, vidole vyake anamaliza anakata kucha. Ustazi, shehe, chapati za kupika, chapati za kukaanga, haeleweki. Kwa hiyo katika hapa nitaomba mnisamee, nitazungumza kwa uwazi sana. Kwa nini mke wako ashiki simu yako? Hiyo ni dhulma ya kwanza ambayo tunawadhulumu wanawake. Vitu vyote ndani tunashare. Tunashare kitanda, tunashare shuka. Wakati mwingine hata mizinga tunapigana huko ndani, mwanamke anavumilia. Kwani kwenye simu kuna nini? Simu unakuta mwanaume hana amani, kisha astaghfirullah, la ilaha illallah. Kuna nini? Mimi nilisema mashehe mnisamehe, naomba mnisamehe, sikusudi nyinyi hammo, nyinyi nawatoa. Ukimuona mme wako hataki ushike simu yako, mme wako hataki ushike simu, ni malaya. Niseme nisiseme? Siogopi, nasema ndio mawaidha, semeni inshallah. Sasa wanaume tunakwenda kuitafuta furaha ya ndoa ambayo hatujaiweka. Furaha ya ndoa ndani ya nyumba inawekwa na mwanaume na sio mwanamke. Mimi nakataa, anayeleta furaha nyumba iwe na furaha, nyumba iwe na heka heka, ni mwanaume sio mwanamke. Bahati mbaya wanaume tumekuwa tukizitafuta furaha ambazo hatujaziandaa. Wengi tunaoa tunadhani mwanamke ni mpishi, wengi tunaoa tunadhani mwanamke ni mwosha vyombo, wengi tunaoa tena, hii imekuwa ni mbaya zaidi sasa hivi wanawake wa nyinyi wanaume hamna wivu. Unajua sokoni, ukweli wa Mwenyezi Mungu, sokoni anatakiwa aende mwanamke ambaye ameandaliwa kwa takwa. Kama kuna sehemu kuna vitimbi vya kutongozwa, hakuna kama sokoni. Waulizeni wenyewe wanajua. Kwa sababu ya uvivu wa kutafuta, uvivu wa kuisimamia familia, unabaki unalishwa na mwanamke. Kazi yako Yanga, Simba. Badala ya mwanamke awe mbele yako kuwa, kwa sababu mwanamke unapomwoa, asante asante sana. Mwanamke na nyinyi mtawageukia, subiri. Unaona? Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Mwanamke unapomwoa, sisi mashairi ya Kikongo tunasema mashallah, tunasema mke wako si malaya wala yeye si mtumwa wa kumvika vikama mwili upate kunuka. Hapo wallahi nawapieni, kuna wanawake hizi nguo nilizokuja wamevaa, wamenunua kwa jasho lao. Mwanamke anatakiwa akae mbele ya mume, mume awe anaona raha mke wake kukaa mbele yake, lakini atakaa wapi masaa 12 yuko sokoni? Anayekwenda kuwaribulia wanaume wa sokoni. Maana anauza nyanya, huwezi kumkaribisha mteja. Hii nyanya 1000, hii nyanya 2000, lazima umbembeleze mteja. Hii nyanya 500, hii buku, kwisha kazi.
Naomba nyanya za 2000, anampa 10,000. Wanaume walivyokuwa wajanja. Akimpa 10,000 anachukua 8,000 chini, anambia change hapo. Anajifanya kama anataka, hiyo soda nimekupa kwa sababu nyanya zako ni nzuri. Sasa huyu mwanamke kwa kuwa ni poyoyo hajui, unasikia asante jamani, kaka ana roho nzuri jamani. Acha ujinga, wewe nzuri kaitoa wapi? Kuna kitu anatafuta huyo. Huyo alikwambia kwamba hakuna shehe hapendi ni nani? Eti shehe atamani, ukisikia sana anasema mimi na wanawake mbalimbali, mgonjwa huyo. Allah anasema zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa. Hapo anasema mimi na wanawake mbalimbali, haiwezekani. Wanawake wengi mtaachika kwa sababu ya kushindwa pia kujua ni kwa namna gani mnatakiwa mkaishi na waume zenu. Mkitaka mjue namna ya kuwakamata waume zenu, rudini kwa Mungu na Mtume Muhammad. Tuanze msomeni Bibi Aisha, mumuelewe huyu mwanamke. Unaona leo alikuwa mtoto mdogo lakini anatajwa. Siku moja Mtume alikuwa anarudi nyumbani, wameongozana na Abubakar, na Abubakar ni baba yake mzazi na Bibi Aisha. Sasa walipofika nyumbani, Aisha analia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.